Mara nyingine tunakukaribisha katika michezo yetu siku ya leo tukiwa weekend, na tunakuletea sehemu yetu ya 4 kama tulivyokuwaga, tuko tunasonga mbele pamoja na seri yetu tamthilia yetu siku ya leo, Stefani Kasonia kwa utangazaji, lakini tuko na kundi nzima la Upendo Team Gospel Cinema. Na kama hujapata sehemu nyingine, enda tu kwenye website ya MTV ama kwenye Facebook na kwenye mitandao yetu nyingine ya kijamii, hata Twitter utaweza kutupata ili uweze kufata sehemu hizo za mbele na hadi hapa ambapo tunafikia. Na pasipo kuponda muda, na kukaribisha katika sehemu hii ya 4 ya tamthilia yetu ama seri.
Hapa huko mapanya zenye zinalumaka na vikiti vinakuwa ni chama chemoya chemoya.
Hapana. Eh, na makuru na zitakuwa luma ile migulu hapo.
Vikiti vishakanja kuliwa hapa mapanya vinaisha kanitunuza vingine.
Ndiyo, nero ero pale.
Sijua kwenye wazazi yangu.
Basi usilie mtoto,
Hapana, ero wende
Sawa, ninaenda.
utapata sawa, utapata kwengine mtoto.
ongeze kaka chini.
Mubakie mzuri.
Sawa, ukiapa kwa bavoisin.
Ndio wende bien.
Ah, sawa tu.
Eh, wende bien. Usilia lakini.
Sasa mina ingia na hapa kulupango mwenda kona sukula vitu na nimepata kwa kulala.
Karibu.
Mama, habari?
Ah, mzuri. Mtoto unatokea wapi?
Mimi natoka kwetu.
Unatoka kwenu? Kia ikala kwanja kiti hii.
Nikale hata.
Ndiyo mtoto wangu.
Sawa, merci.
Sasa unatokelea wapi?
Kwetu ni Kamango, niko mkimbizi.
Uko mkimbizi? Kweli? Ah.
Njo munisaidie basi, omwe ndakuwa natumika na nimepata kwa kulala hata kusukula.
Sawa, ikala pale kwenu unakula hii chakula, nenda uliza kwa baba.
Ah, ninakula chakula.
Ndiyo.
Merci beaucoup.
Sawa, na mimi nenda uliza kwa papa kama ataitika.
Sawa. Mungu bariki chakula kwa jina la Yesu Kristu. Amen.
Sheri?
We madam.
Si mgeni anafika kule nje ni mtoto.
Mgeni anatoka wapi?
Ndiyo. Aa, ni mkimbizi njoo niko napenda tubaki hapa naye aikale hapa na siye.
Deja umemujua gizi ni mkimbizi abaki hapa kwetu.
Hapana, gizi mimi nimemwona ni mtoto wa bie sana.
Mie si amuona, unamwona anafika hapa deja sasa umemuona kigizi ni mtoto wa mzuri. Mie sipendi apite, umwambie atoke pale arudie.
Pardon. Hapana, pardon, gizi amefika hapa na tabia yake ni ya mzuri sana.
Hapana, mie njo kichwa cha nyumba. Mimi napasha sema chenye mimi nasema kumbe unaendea kwacho. Umwambie atoke aende. Sawa? Watoto ba vile banakuwa ni bashege.
Sawa, uje gizi la haiko bie lakini ungepokea tu mtoto.
Mwambie aende, aende kwanza, mwambie aende.
Sawa, haina shida, nenda mwambie. Uko nakula hii?
Mama, merci beaucoup, nimeshiba, nimefurahi.
Umeshiba? Sawa. Me basi kwanja wanakuita nani?
Enzo Stefani.
A S F nini?
Stefana Ani.
Stefanani?
Stefani.
Stefani. Ah, njoo Stefani nakwambia papa amekatala.
Mungu mamangu. Sasa nitaenda wapi?
Hapana, polepole mtoto wangu usilie, amekatala.
Sawa, stalia. Mamangu aliniambia ati nisichukie mtu na nisionee mtu.
Kweli?
Ninaenda, merci kuchakula. Mungu abariki nyumba na wenye vikwama juu nimekula.
Iyo Mungu mtoto wangu merci sana.
Madame.
Abei.
Nani amesema sasa Mungu abariki nyumba?
Sinjo mtoto.
Iko wapi sasa?
Ameenda.
Siakasikia mtu niko nasema ile neno hapa mwi parcel.
Siwe njo ule si nilikwambia.
Enda muita kwanja, enda muita.
Sangwa nenda mwi.
Useme kia hapa kwanja, au hapa kwanja mbio mbio.
Njoo ndani. Mtoto eh. Stefani.
Nishaenda.
Yo Mungu, kuya kwarudia.
Hapana.
Ameenda eh.
Ameenda, amepita wapi tumfuatilie?
Ndio. Njoo ule hawezi mufika kwa tena.
Mimi naenda mtafuta kwanza, mimi namfuatilie.
Awande.
Sasa papa daktari, njo nilifikaka huku njo nikaendelea kukomala tu, nishakuwa mtu mkubwa. Wazazi wangu sijui kama walibauaka mwile vita wala kama bangali naishi.
Basi kitu ya kwanza nasema pole sana. Na unagiza umepitia kikombe kizito. Na wakati nimeona ile safari yako ni ya huzuni, ni ya kudondosha chozi, lakini nitakuwa msaada kwako. Gizi nimeona tenda ikana nawe kwangu.
Tikala kwako.
Ndio.
Mbona wengine wananikatalaka mbona niko mushege wala mwizi?
Hapana, sijui kama nami watoto wangu watawaka nani kesho. Leo nikakufa njoo wakati ningali hai naomba napokea wote ambao wanafika, ambao iko na mateso.
En tout cas, merci beaucoup na Mungu akubariki sana.
Basi, si tuko watoto wa mtu mmoja, tusihofu kwa ile jambo kwanza.
Sawa.
Ndio.
Bon, sawa.
Basi sasa unapona na tunaenda kunyumba.
Merci beaucoup docteur.
Utakwenda patia dawa hata nyingine kunyumba kwa sababu nimekuwa kwangu.
Mungu akubariki sana.
Basi, asante.
Nilale kwanza hapa lakini Mungu amesaidia. Fika hapa na nini kwa.
Nani Lina?
Oui papa.
Na Lareni kwapi?
Si hapa tuko limoya.
Papa mie huyu.
Ona kitu kenye mimi nabambia, nimewapa hii barua kwanza ikamate.
Ndio papa, menjo nikamata menjo.
Hapana, kumbe menjo nenda nayo papa eh.
Hapana, wewe mtoto hawezi kamata.
Menjo ndaenda na niko nakimbia.
Mwache fujo, eh?
Haiwezekani. Ah, papa menjo patie, mimi njo nenda na.
Muko nasikia? Sawa, barua njoo hii.
Ndio papa.
Mina bambia hivi.
Ndio
Na
Ndio papa.
papa.
ngwani bambie yenyewe nimeandika. Nimemwandikia hivi, niseme yeye haiko wa mudamu wangu. Unasikia? Hatuko wa mudamu naye.
Ndio papa, tuko nasikia.
Na kenye mimi nawaambia mupeleke ile barua na nye msifikake pale ule bioti babake na Sinati.
Hatuwezi fika wanasikia kale toto kasi tuzoe, hatuwezi hata
Sawa. Kama mumipata mwende na usikatale kuifikisha pale.
siwezi katala nini pelekibwa nini ndiacha.
Sawa, enda mbio.
Papa dada ndio anaipeleka bila mie kwe.
Sawa, aipeleke mumoya aipeleke, endi peleka.
Ah, wewe ubakie.
Sawa dada aenda.
Sawa papa.
Sawa.
Papa, makia panja kunyumba.
Ndio hapa umefika, usikute gizi huko wa.
Mbona kuko mtoto?
Ndio niko na mtoto mmoja unakuwa wa pili.
Merci beaucoup.
Asnat, kwe hapa kwanza.
Abe papa. Karibu papa. Deja sasa umetoka mkazi.
Nimeleta mgeni njooni.
Karibu kaka. Ni kakangu.
Comment ça va?
Ule ni kakako.
Ça va bien.
Ok.
Asnati, sikia, ule ni kakako, tutaishi naye hapa, mupendane na muishi katika umoja.
Karibu kaka. Ay Mungu, papa nimependa kakangu.
Ulikuwa unaliaka useme kwa hapa wewe peke wapi?
Huyo Mungu la. Kaka karibu, nenda kuchamsha mai.
Nyenjo Stephanie.
Njo, yes Stefan. Yeah! Raha, yes Stefan. Nenda kuchamsha mai unanawa.
Basi enda mtayarishie mai juu tunataenda kusoko nenda kuzia ile vitu vyenye utakuwa unatumia wakati ya masomo.
Sawa papa, nimekuwa mraha.
Basi.
Donge umenitumikako sana.
Sawa mtoto wangu.
Sawa papa.
Tuishi katika umoja, na kwa sababu kuna na mahali kuna umoja ndio kuna nguvu.
Ndiyo.
Ndio.
Sawa, merci beaucoup.
Ndio wewe uko naikala pale banda kutayarisha mai. Sawa.
Sawa, mta nao comme ça, mtanikuta tu hapa.
Sawa mtoto wangu.
Sawa.
Mie ninenda tu mpaka nifike nimupokeze zile barua ninaiacha ho papa setu na mie nimemchukia sana tena sana.
Amefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Hodi hapa. Hodi hapa, hodi hapa. Ah, kuko watu hakuna watu. Hodi hapa. Hodi, ah.
Karibu, karibu sana mgeni.
Hamuko nanisikia kwe?
Karibu dada, karibu sana.
Ndiyo.
Ingia kwanza.
Hamuko nanisikia ni unasema se hodi amunifungulie.
Ah, s'il te plaît, nisamehe sana.
Jua nini? Ah.
Sikukuwa nasikia, nilikuwa naimba, sawa? Ingia, pardon. Ingia.
Ningie.
Mgeni ni baraka. Inaomba natoka kwetu kisha ikala, sawa?
Hapa kwa hapa kwanza biko wapi?
Baba, bo, mie njo niko nachunga parcelle na mimi niko hapa.
Hapa kwenye hapa kwenye. Na uko hapa.
Anja ingia, pardon. Mtu basi baraka ni kuikala kwanza, sawa?
Kuikala.
Ikala pale.
Ah. Hapa sasa biko wapi?
Bo, washa toka mimi njo niko nachunga mimi na mimi niko hapa. Bo, mimi njo ya Stefani, sijui kama nao njo nani.
Uko hapa. Wenye ya Stefani. Nanywa na nitali na.
Lina, sawa, karibu sana.
Ndiyo.
Ninaona kuna barua. Njoo nataleta leta basi.
Hapana tu ni yangu nilikuwa na hapana ni yangu haiko haihusu vyako tu ni yangu.
Ni yako?
Ndiyo ni yangu niko na ndiyo.
C'est vrai? Alors c'est bon, mais Fabio Kiato, ndambia papa nini? Useme na njo nani?
Nyewe wananitali na.
Lina, antuka karibu sana kwetu.
Ndiyo.
Tuko pa na ji, mimi nakuletea kwa kidogo, uko niko na kunya.
Ah! Uko hapa tu na wewe kweli?
Ah, bo afete mtu anasema kweli nimefaa pa njo siku moja alifika pa jana.
Jana.
Me hapa njo kusha kwa kwetu mpaka kufa kose tu.
Antuka najisandira mbona nikaribisha bien najisandira leze donge.
Kukukaribisha. Ah, sikia Lina, dada Lina.
Nanikaribisha gisi sikuwa na wazia hata.
Mgeni anakaribishiwaka mzuri.
Yesu.
Sasa kukukaribisha tena itakufurahisha namna gani?
Nimefurahi sana.
Umefurahi? C'est bon alors.
Basi tunaweza toka hapa kwanza juu papa lake asifike hapa Tutoke hapa twende fasi nyingine, tunaweza shukia hapa chini kukafika hapa chini njoko tunaenda ongelee.
Hapo ku boulangerie kama nilisoma kama mbudie gra kama vitu gani?
Kama bien de grace kama hapana hapa di twende tutoke hapa twende nje hapa.
Sasa jua nini situongee hapa. Makuko na vya kuniambia.
Niko nakwambia twende.
Sawa, lakini sitakawia, mimi nafuata rudia parce que mimi niko nachunga parcelle.
Omena umenisikiliza.
Sawa.
Ndiyo.
Nani Larene?
Papa.
Kuya hapa. Ona kitu kenye mbona nani kwapi? Haya kuya.
Ah, haya kuya.
Haya fika tu.
Haya fika, nilikwambia mimi unitume kakatala, mimi kumeshafika.
Mbona masaa zimeenda?
Si ndio nilikwambia?
Ona mtoto mwenyewe enda mwangalia kama shafikisha barua.
Sawa, mnenda mangalie.
Na uangalie mzuri kama shaidepose.
Sawa.
Sawa, uende mbio.
Mungu wangu.
Sinyopa tumefika.
Unajua na huku makuko hapa karibu kabisa hapa karibu na quartier Mutiri.
Kama vile nafika kusiwezi kosa hii quartier.
Na sawa.
Muhudumu.
Inje yono.
Bo, mimi ikala hapo kwanza.
Mpado kwanja kuya.
Bo mutanisikize, mutakunywa nini?
Sawa kwa niko pale. Wonjo natafuta uliza.
Ah, basi mniambie basi.
Natauliza kama pakuko masikre gani.
Kuko vyote. Kuko anana, kuna kuwa tangawizi zote.
Mie kwanja uniletea nana.
Tonike nini? Anana.
Sasa nawe kaka.
Tangawizi.
Tangawizi. Sawa, mimi naveleta.
Kabisa.
Lina.
Kui.
Mbona ushaniangalia sana? Kuko shida?
Hapana, hakuna hata shida.
Macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda.
Hakuna shida.
Tu nilikuwa napenda kuangalia.
C'est vrai?
Ndiyo.
Bo sasa umeni uko nani kwanza, je te connais pas, wewe kuna jua.
Radi
Hapa nikwambie kabisa mimi naona.
sana na mimi nimependa tu hapa ndio nilipenda.
Bo sasa ulikuwa na kuya kwetu, unajuliwa pale.
Pale ni kwa papale kyangu.
Papale yako.
Ndiyo.
Make kwa kufamia yetu.
Njoo hivi. Njoo hivi kaka.
Sawa tia pale.
Sawa.
Oh, mudu mumefabia kuleta sikre.
Ndio kaka.
Bona ushanje miziki oteo ya chisomo eh.
Bo ilikuwa kwa bo kaka. Ili ilikuwa hapa anniversary. Njoo yenu. Nitio sasa ya wapi?
Bo unateo ya chisomo hapana ya vile quand même.
Sawa, nende chagua ni tia.
Sawa sawa.
Sawa, bon appétit.
Okay.
Ah, unapenda kisomo kabisa kwa Mkristu.
Sinjo vile. Bon, sasa ulikuwa niuliza kama tulipatana ai. Antuka ule papale kyako njo mwenye alinisaidia.
Number one, you're my number one.
Na hange nisaidia.
Kukusaidia papale kyangu.
Kumbe nishakufa.
Haki.
Palinipiga, pakanikimbiza kwa hopitale, njo akanipata sema anakia nisaidia.
Sasa jua nini vile?
Bon, afeti maisha ni ya mrefu.
Mbona kwa mzuri ya
Sikia, niko mkimbizi nitoka Kamango, njo maisha ni ya mrefu, ndakuongeleshaka vya mingi ukapenda tukue naonana tu.
Mkimbizi. Pole pole. Aha.
Unashangala.
Nashangaa sana.
Jua nini sasa? Bon, sasa tusome ile barua yenye ulikuwa nayo.
Hapana, hapana.
Haupendi nisome?
Hapana, haiwezekani.
Ulitaipelekea nani kiasi yako?
Ili ya batu.
Ni ya watu na utampelekea hiyo.
Ndiyo.
Makuna taipeleka kwenye ungeipeleka.
Hapana, sitipeleka. Nina shanja decision nafati pasula, haitawezekana sitipeleka tena jo nimekuwa ndiyo.
Maneno sabia zenye andika maneno mwenye nazo hataziona.
Hii tena haina valere nini pasula kameme. Haina valere tena.
Kwa nini jumeachi napoteza valeri?
Si nimekuwa si yako na mkasa sawa. Sikuwa na wazia ile kunikaribisha yako, sikuwa na wazia kisu umenikaribisha.
Mungu wangu, sawa kabisa, tukunye tumalize.
Basi.
Unajua Lina, mumaishi naombaka kuishi bien na watu wengine.
Ibwa vile akose tu.
Inaomba kuishi bien na watu wengine.
Kuishi bien na watu ni mzuri.
Mbona kasole mdada Lina?
Akisi unasema nimekukaribisha. Kukaribishana ni ya mzuri.
Dada Lina.
Nimeona basi.
Dada. Dada, niko nakusemesha, hakuna ninyamaza jua nini we?
Karibu dada.
Mdogo wangu pardo amefika hapa kaka.
Mungu wangu, ni petite sœur yako.
Ndio ni mdogo wangu.
Balikwambia usikale kwa papale, ushakia ikala huku.
Yo. Ai Mungu we. Oh, umefika huku.
Na barua iko mkono kwa wewe haipana.
Lina, mbona mnagombana c'est quoi?
Na mimi sinyo nashangala kama amefika hapa namna gani.
Uko na balikwambia usikale kwa papale kiju wasikupatie simu ndio ushakia ikala.
Yesu.
Nini naenda kuchongea kwa papa.
Yo.
Na barua wewe haipana. Kia Twende pia kia twende, nenda kuchongea kupapa kia twende.
Niache badi nishinde kukua kwenye mu.
Castigo, de eso no hay duda. Verte pasar y tener estas.
Hivi ni mwisho wa sehemu yetu ya 4, mtazamaji na msikilizaji wa MTV, lakini hatujamaliza, tunasonga mbele. Weekend ijayo Jumamosi na Jumapili utafata sehemu ya 5. Nilikuwa Moses Kasoni ya mtangazaji wako siku ya leo, na kundi linalokuletea hiyo michezo ni Upendo Team Gospel Cinema. Ukitaka kuwasiliana na kundi hili unaweza kuniita kwa namba yangu ya simu 0977040876. Asante, endelea kufuata MTV.